Watu wa Mungu wamepata,
Ufalme wao watamiliki, watamiliki kwa milele, milele hata milele.
watu wa Mungu,
Wamepata ufalme wao, miliki, watamiliki kwa milele, milele hata milele.
watu wa Mungu wamepata,
Ufalme wao watamiliki, watamiliki kwa milele, oh milele,
watamiliki
milele hata milele, milele hata milele, milele hata milele, milele hata milele, milele hata milele,
watamiliki milele, oh, watamiliki milele, oh, wana uzima milele, oh, wana uzima milele, oh, wana uzima milele, oh, wana amani milele, oh, wana amani milele, oh, wana amani milele, oh, wana baraka milele, oh, wana baraka milele, oh, wana baraka milele, oh, watapona milele, oh, watapona milele, oh, wana furaha milele, oh, wana furaha milele, oh, wana furaha
hata milele, milele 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 hata milele, oh milele hata milele, milele hata milele, oh milele hata milele, oh milele hata milele, milele hata milele, milele hata milele, oh milele,
oh, wana furaha milele, oh, wana furaha oh, wana uzima oh, wana uzima oh, wana uzima milele, oh, wana uzima oh, wana amani milele, oh, wana amani milele, oh, wana amani milele, oh, wana furaha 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 milele, oh, watapona milele, oh, watapona milele, oh, watapona milele, oh, watapona milele, oh, wana shangwe milele, oh, washangilia milele, oh, wana furaha milele.
milele hata milele, hata milele,
Watu wa Mungu wamepata, oh, watamiliki, watamiliki kwa milele. Oh, watu wa Mungu wamepata, oh, watamiliki, watamiliki kwa milele. Oh, watu wa Mungu wamepata, oh, watamiliki, watamiliki kwa milele. Oh, wanafurahi milele, oh, wanafurahi milele, oh, wanafurahi milele, oh, wanafurahi milele, oh, wana amani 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 milele, oh, wana uzima milele, oh, wana uzima milele, oh, wana uzima milele, oh, wana uzima milele, oh, wana baraka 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 milele.
Asante Mungu wa mwanzilishi, tufunge macho na kushukuru Baba Mungu wa mwanzilishi, unatupenda, hutuachi, kila siku turudia. Umeona Baba, tulianza vyema, tulianza vyema kuwa watendaji, ukarimu mwingi, upendo mwingi, amani nyingi, lakini shetani aliwinda akafisha imani ya kila mmoja, akaifanya ife. Leo ni wengi wa kuamini, ni wengi wa kutaka, lakini matendo wamenyang'anywa. Ndio maana vilio viko vingi. Bwana, samehe watu wako, ukafufue imani zilizokufa, ujalie kuwa watendaji, maana ulisema Bwana, imani isiyo na matendo Imekufa katika nafsi yake, ni tawi lisilozaa, halisafishwi, linanyauka, linakatwa. Wajalie kwa watawi wazayo, kwa watendaji, imani ukaifufue ndani ya aliye hapa, aliye nje, wawe watendaji, si waaminio tu. Sante Baba, nakushukuru kufufua imani za watu wako ziwe hai, kuwapa kuwa watendaji, imani zenye matendo, maana wewe unahesabia haki watendao, si wasikiaji tu. Asante Baba Mungu wa mwanzilishi, kwa jina la Yesu kutenda, kufufua mioyo ya watu wako waamini na kutenda. Baraka bado ziko, uzima bado uko, amani bado iko, furaha bado iko. Asante Baba kutenda. Hebu ndugu mpendwa, wewe mwenyewe wajua ulikufa wapi na kilichofanya imani ife ni wapi, ulinung'unika wapi, ulishiriki mazungumzo gani, na ulikuwa una imani iliyo hai ya kutumikia Mungu.
Oh, my brother, brethren, you personally know where you died and what made your faith to die. Where did you murmur? Where did you partake evil talk? Today you have no faith that is alive, that you can cry to God.
Leo umejaa tabu kwa biashara zako, kwa njia zako, maana imani imekufa.
Today you are filled with tribulation in your businesses and on your ways, because your faith is dead.
Leo ni siku ya ufufuo.
So today is a day of resurrection.
Mwambie Bwana, fufua imani yangu kwa kunipa uwezo wa kuwa mtendaji, nisiwe yule aaminiaye tu.
Tell the Lord, resurrect my faith by giving me the power to be a doer.
Unipe imani iliyo hai yenye matendo.
You give me faith that is alive, that has some work.
Hebu tumuombeni Mungu wetu.
Let us all pray to God.
Baba, tunakushukuru. Kila mmoja aombe kwa kinywa chake, aliye hapa, aliye nje, tuombe pamoja nawe kokote uliko duniani. Utahesabiwa haki kwa imani tu, lakini mtendaji wa neno. Baba, mwana yule alikataa, sitaenda shambani, lakini akahesabiwa haki kwa matendo, akaenda shambani kulima, hivyo akahesabiwa haki, akapata baraka kuliko mwenye aliitikia, Baba nitaenda. Baba akaondoka akijua mwanangu ndiye aniaminie. Hakuenda kwa kazi, hakuhesabiwa haki. Asante Mungu wetu, Mungu wa mwanzilishi, unatupenda Baba. Fufua imani ziwe hai ndani ya watu wako walio hapa, walio nje Baba, ukafufue imani zao, uwajalie kuwa watendaji, imani na matendo, maana unahesabia haki watendao, si wasikiaji tu. Asante Baba, nakushukuru Mungu wa mwanzilishi, uzima uko Yesu Kristo, ni wewe yule jana, leo na hata milele. Ni asante Baba, fufua mioyo ya watu wako Baba, kila imani iliyokufa fufua Baba, kwa kuwapa kuwa watendaji, si waaminio tu Bwana, si waitikiao tu Bwana, si wenye kujakulia tu, lakini wawe watendaji Baba, kama mwana yule alivyokataa lakini akatenda, ukamhesabia haki Baba. Wawe watendaji, wawe watendaji, wawe watendaji, imani na matendo. Imani sio na matendo imekufa. Wawe matawi yazayo, wawe matawi yazayo. Asante Mungu wa mwanzilishi, wawe wapendanao kwa matendo yao, maana imani ya mwanadamu huonekana. Ulipoiona imani ya ndugu wale kutoboa dari, kuvumilia gharama, kuwa tayari kulipa nyumba ya mtu wameibomoa, kuonyesha wana imani ya mtu wao kupona. Ilionekana imani yao kwa matendo Baba, kugharimika kubomoa nyumba ya watu, kuwa tayari kutengeneza nyumba hiyo baadaye upya, kuonyesha wana imani mtu wao afike mahali Yesu alipo. Sante Mungu wa baba missionary, kutimiza, kutenda, kufufua imani za watu wako. Shetani umeshindwa kwa jina la Yesu.